Baba yako anaitwa nani? Kabila lako, jina lako la ukoo, ukoo wako unaitwa nani? Kwa na ndio maana tunasema neno kabila sio neno dogo. Neno kabila ni neno kubwa ambalo linalobeba ufahamu mzima wa mwanadamu. Kwa hiyo hivyo unavyoona wewe unateseka, unapitia magumu, unakataliwa, tazama kabila lako. Kabila lako ni nani? Wewe ni mtu wa wapi? Kwa sababu tunapozungumza neno Msukuma, Nyanga, ni mtu wa Kahama, ni mtu wa Tabora. Ugumu huo ambao unaopitia kwenye upande wa hilo kabila lako ambalo ulilonalo, labda wenda kabila lenu zamani mlikuwa mnaabudu mizimu, labda wenda kabila lako zamani mlikuwa mnafanya matambiko, labda wenda kabila lako zamani mlikuwa mnatoa kafara. Sikiliza nikwambie, leo nataka nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Leo nataka nikufafanulie jambo ambalo ni gumu kwa mwanadamu. Sikia, kama kabila lako mlikuwa mnatoa kafara, ile hali huwa haiishi, ile hali inaendelea kuishi kwa sababu ile ni roho. Ile hali huwa haifiki mwisho. Sikiliza mpendwa, ile hali haifiki mwisho kwa sababu bado mtaendelea kutoa kafara, vizazi mpaka vizazi vitaendelea kutoa kafara. Kama mama yako aliwahi kukataliwa kwenye uchumba wake, basi ile ni roho inatembea. Sikiliza, ile ni roho inatembea. Na usije ukashangaa wewe binti kukataliwa kwenye ndoa yako. Siku ya kufunga ndoa unaambiwa kwamba kuanzia leo mimi sikutaki. Ile ni roho inatembea. Usije ukashangaa kwa nini huwezi kukaa kwenye ndoa yako vizuri. Ile ni hali ya kabila lako inatembea. Labda huenda bibi yako alikataliwa zamani. Labda huenda umepewa jina lako la ukoo kwamba kuanzia leo utaitwa Esther. Bibi yako naye pia alikuwa anaitwa Esther. Kwenye maisha ya Esther ambayo ndio bibi yako aliwahi kukataliwa. Amini nakwambia kwamba kabila sio kitu cha kuchezea. Na ndio maana nakusihi kuokoka ni sehemu ya maisha yako. Mtumikie Mungu enzi za ujana wako na utapata kuokolewa, kwa sababu sisi tunadondoshwa na makabila yetu tulionayo mikononi. Mikononi mwetu. Ukiona kukataliwa sana kumezidi, litazame kabila lako. Wewe ni nani? Umetoka wapi? Kama ni mtu wa Kongo, basi nenda Kongo kaulize kabila lako, kwa sababu Kongo pia kuna makabila kama walivyo wa Tanzania. Kama ni mtu ambaye unatoka nje ya nchi, labda unatoka Afrika Kusini, rudi kule Afrika Kusini, nenda kaulize mimi kabila langu ni nani, uanze kutengeneza. Lakini ili uvunje yote unayoyatazama kwa macho yako, mwambie Mungu wa mbinguni kwamba Mungu, hili kabila nililo nalo kuanzia leo, hili jina silitaki, ninataka niwe taifa teule, taifa la Israeli. Yaani nikiwa na maana, yani uokoke na umtambue Mungu wa mbinguni. Haleluya. Wakati nasema hayo, naendelea kutazama sana, naendelea, kuna vitu ambavyo naendelea kuviona. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Kama miongoni mwa hayo niliyoyasema unaweza ukawa nayo, tafadhali nitafute, nitafute, nami pia nitaomba, na sio kuomba tu, nami pia nitakufafanulia, nitakuweka bayana, nitakuweka wazi. Namba yangu ya simu ni 06 0 ni 0680141404.
Tarudia tena, namba yangu ya simu ni 06 8 0 14 14 04. Baada ya namba hiyo nitakuunga WhatsApp, utakuwa unapata kila mafundisho ambayo yatakayokuwa yanatoka kila siku, utakuwa unayapata hapo. Na pia hiyo ni namba ya mawasiliano, utapiga simu kisha tutaongea, nitakwambia namna ya kuifanya kabila lako ili uwe katika hali ya utakatifu. Ninaitwa mchambuzi wa makabila, pia ni mtumishi wa Mungu, naitwa Zakaria. Karibuni sana kwenye maombi. Naweza nikawaombea pia au naweza nikaomba kwa ajili yako wewe utakayekuwa umepiga simu. Haya, asanteni sana.